Bwana, tumeshamaliza mchezo wetu baina ya mpangaji na mwenye nyumba. Mama mwenye nyumba alitamba sana jana, aka msemaji wao, aka chukuchuku. Chukuchuku ni mboga ambayo haina chumvi, haina nyanya na haina hata kitunguu. Na sisi tulimweleza tunataka tuje tuonyeshane kati ya pesa na mwenye nyumba nani jeuri, au pesa na nyumba nani anakuwa anaweza kumhamisha mwenzie. Sasa hapa ndio umeenda kuonyesha dhahiri kabisa kwamba pesa inaweza kuhamisha milima, pesa inaweza kuhamisha nyumba, pesa inaweza kuhamisha hata bahari. Kwa hiyo mama mwenye nyumba nilimweleza mimi nikiwa kama mpangaji hiyo nyumba, mimi naijua korido zote, tutakuja kutambiana. Kwa sababu unajua chukuchuku alichokifanya jana, anatanguliza mdomo kuliko mpira. Unajua kwenye swala la mpira miguu, tanguliza mpira kwanza, usitangulize mdomo. Sasa chukuchuku kawaponza wenzie. Na hisi katika mechi ukifuatilia watu ambao wanakuwa na maneno mabovu mabovu kama chukuchuku, watu wamekula nyingi sana hapa. Naanza kwa mfano Fountain Gate, alichonga sana yule mchezaji wao kala tano hapa mpaka tukabomoa benchi zima. Akaja yule nani alikuwa anajiita MC Alger, na MC nani? MC Ken Gold. Morrison alichonga sana. Akasema anakuja kutufunga hapa. Mwisho siku kasakiza jumba bovu wezie, kala ngapi? Kala 6-1. Haya, tunakuja kwenye mechi ya mama mwenye nyumba wangu KMC. Alichonga sana jana. Leo kala ngapi? 6-1. Kwa sisi waga tunawahitaji watu kama wenye kuchonga, wenye kubwabwaja, wanaotema mate mjini. Unatamba, una kikosi. Alitoka kutamba juzi hapa. Yale usilinganishe mimi na wale vitimu vingine vingine kaka. Mimi bingwa wa nchi. Ndio maana nilimwambia KMC mama mwenye nyumba. Unapokuja kucheza na mimi, uje kwa tahadhari na uje kwa kuniheshimu kama mimi bingwa wa nchi. Kaleta upuuzi, kanizalau, kala 6-1. Kwa mama mwenye nyumba mwambieni hii level sio za kucheza na sisi. Mwambieni aenda katambe pande zile, pande zetu, akija sisi tunakubomoa. Kwa hiyo mpaka sasa hivi kwanza tunachoshukuru wananchi, sasa tusharudi kileleni, tunapepea tu kule kama kumbi kumbe na tunapigwa na baridi kweli kweli juu. Yaani baridi ni kali. Unaomba shuka, mimi naomba makoti, mimi naomba. Eh bwana, mtoto wa Mudi mwambieni mambo ya kutufuatilia kwenye mechi zetu si hatutaki. Kuanzia sasa hivi nikiwa kama rais wa Hehe kote Tanzania na watangazia wananchi pamoja na mashabiki wa Yanga, adui namba moja katika kwenda kutangaza ubingwa katika kinyang'anyiro cha ubingwa, adui namba moja hapa ni mtoto wa Mudi. Na hii si juzi ame kakili wazi wazi anakuambia atacheza mechi zetu mpaka mwisho wa msimu. Kwa hiyo sio kucheza hivi hivi, yule na mambo ya ukinyemba yake ushirikina. Unaiona Yanga hii leo? Sasa hii ndio Yanga ambayo haijarogwa. Na ole wako ndugu yangu mwandishi wa habari, ukutane na Yanga ambayo haijarogwa kaka, kipigo unachokwenda kukutana nacho kinaitwa Falling Square. Na hii ninaposema Falling Square, watu wengi wataalamu wanaijua Falling Square ikoje. Kwa leo huyu KMC kakutana na Falling Square. Unajua kubondwa tano sio mtu anataka, bali anaingia kwenye mfumo. Na ndio maana ukiangalia kwenye zile 45 za kwanza mpaka dakika 60 tulimfunga, tulimgonga 3-1. Sasa tukaona kumbe huyu anakuwa amejawa na kiburi. Hapo ndo tukafungua sasa zile booster. Unaona nimemlamba ngapi? 6-1. Kwa mwambieni hatuchezi na watoto eh. Mwambieni akacheza na kochezaga eh. Hii ndiyo Yanga ambayo haijarogwa, lakini tulocheza na wale JKT kaka, ile ukinyemba mtupu. Sasa hapa watoto wa muda anashindwa kutuloga katika uwanja wa Jangwani 5 Square hapa KMC. Hapa anashindwa kutuloga kwa sababu uwanja huu umebarikiwa na Mwenyezi Mungu na nuru zote hapa. Nikaangalia mbele kanisa, nyuma kanisa. Kwa hapa mtoto wa muda anashindwa kutuloga. Hii ndiyo Yanga ambayo haijatupiwa ukinyemba.
Mzee wa Utopolo, Safari yako ya ubingwa unaionaje?
Yes. Kwanza kwenye safari ya ubingwa mimi sina safari, makombe yote mimi ninayo. Yaani mimi ninachokifanya kila ninapocheza mechi, ninapokwenda kwenye msimamo wa ligi naangalia kombe langu. Mwenye safari ya kutaka ubingwa ni yule alioishia msimu uliopita yuko nafasi ya tatu. Huyu ndo ana mbio kufuata ubingwa. Na ndio maana mimi ninapocheza utasikia bingwa mtetezi. Lakini wanapocheza wale wengine utasikia wanaotafuta kombe. Sijui wana kwa wale ndo wanaokimbia. Kwa sasa kuendelea kutetea kombe letu, sisi tunaendelea kutetea kombe letu na sasa hivi tunaamua kupiga nyingi nyingi. Kwa sababu mtoto Mudi anasema ubingwa nautaka na imekuwa papatu papatu sana pale juu. Nimemtoa kanitoa. Sasa naamua kushinda goli nyingi nyingi ili tutakapokwenda kufungamana mwisho wa msimu tunakwenda kuangalia tumefungamana pointi, tukifungamana kama watu wanaenda kuangalia kimagoli. Sasa ukija kwenye upande wa magoli, magoli kaka nayo kama kifurufumbi kaka. Mechi 2 goli 12. Ukichangana zile nyingine na magoli kama yote. Kwa hiyo hapa sasa naona dhahiri kabisa ubingwa tunaendelea kutetea. Hata kwenye kiatu naona yule alokuwa MVP msimu uliopita naona kama kashaanza kuruka, akaanza kutetea.
Kiatu chake hivi ninamaanisha mume mtarajiwa wa Mobeto Azizi Ki Master, kwa sababu alikuwa na goli zake kabla mchezo leo, alikuwa na goli zake 7 mpaka leo kaondoka na mpira TFF, amepiga chuma zake ngapi? 3. Katika zile chuma tatu kijana za 7 naona na 10. Kwa hiyo ukiangalia sasa ana goli 10 mpaka sasa hivi, anayemfuata ni mdogo wangu Clement Mzize, na Clement Mzize asingeumizwa jana na wale JKT Tanzania wale, mimi na uhakika leo hata mwenyewe leo angeshinda. Kwa hiyo sasa ukiangalia huku kwetu wale wafukuzaji kwenye kiatu cha Golden wako wengi, kuna Max Nzengeli, kuna Aziz Ki, kuna mdogo wangu Clement Mzize. Kwa hiyo sisi tunatetea vyote vyetu, tunatetea kiatu, tunatetea na kombe la Golden Leaf. Kwa hiyo matumaini bado yapo.
Mzee wa Utopolo, unayemwita mtoto wa Mudi anasema tutakwenda tunabadilishana, lakini mwisho wa siku atakuja kumaliza na wewe mpaka anakwenda kuchukua.
Na ndio maana nimekuelewa ndugu yangu mwandishi wa habari, hizi sita zina maana kubwa sana kwa mtoto wa Mudi. Mimi kutangaza ubingwa itakuwa rasmi kabisa mnamo tarehe 8, mechi ya tarehe 8 mwezi wa 3 baina yangu na wale watoto wa Mudi ndio itakwenda kuonyesha, tutakwenda kuonyeshana umwamba na tunakwenda kuulizana pale Benjamin Mkapa zile point anazozibeba kwa wachezaji wala kwa uwezo wa kina Debora ama kwa uwezo wa marefari au wananunua timu pinzani wanaocheza nayo. Tarehe 8 ndugu zangu waandishi wa habari ndio itakwenda kuonyesha, tutakwenda kuonyeshana umwamba Benjamin Mkapa. Mtoto wa Mudi huyu tena namuomba yes, ana waga tunapapatwana, maana nikimtoa mimi waga namzidi pointi 2, akinitoa yeye waga nazidi pointi 1, si unaelewana? Sasa mimi namuomba kuelekea mechi ya tarehe 8, naomba au anaongoza pointi moja moja hivyo hivyo, au mimi niongoze pointi 2 tuone kama atanitoa. Yaani hiyo tarehe 1 aongoze alafu one nitaenda kumtoa au simtoe, au mimi niongoze yeye atanitoa ama nitoe. Nimekwambia hivi, katika mechi ambazo zilizobaki, zimebaki mechi ngapi? Kabla sijakutana na mtoto wa Modi zimebaki mechi 3. Jumatatu tunacheza dhidi na Black Star, tukitoka hapo tunamfuata Pam nani wale Kigoma wale Mashujaa, tukitoka kwa Mashujaa tunamfuata Pamba, tukirudi kwa Pamba na hisi kutakuwa kuna mechi kabla ya tarehe 8, kuna mechi ya FA tutakuja kukipiga hapa hapa. Tukitoka hiyo mechi ya FA itakuwa kwenye tarehe 3 ama tarehe 4 hivi. Tukitoka hapo namwambia mtoto karibu kiumeni na kwenda kubomoa benchi zima leo la watoto wa Modi, kwa sababu mimi ndio bingwa kumfukuzisha mtoto wa Mudi makocha. Kwani yule kocha yule alikuwa anamsifia sifia anasema bonge la kocha, bonge la makombe, alikuwa anaitwa sijui Robert yule. Kwani nani alimtimua? Si mimi. Mechi ya kwanza amechukua pointi 3 kutoka kwangu. Mechi ya pili akachukua ngao ya Mkwakwani Tanga pale papatu papatu zile za penalti zile. Wakasema mpaka akamsifia kama na kumbukumbu watoto Mudi hawa. Wakamsifia akasema bonge la kocha, bonge kocha la makombe. Mnamo tarehe 5 ligi ilivyoanza, tulianza dhidi ya KMC tukawa bonda bonda sana 5-5 5, mtoto Mudi huyu akasema Yanga inapiga vibonde. Tarehe 5 kaka wewe mwenyewe ulikuwepo Benjamin Mkapa. Nilimpiga Falling Square goli 5 usiku ule, nikabidua benchi zima la watoto wa Mudi. Kwa hiyo hata hiyo tarehe 8 watoto wa Mudi hawa hawa hawa. Bwana waje akutane na Yanga kama hii ambayo haijarogwe hii kaka, na kwenda kubomoa benchi zima la watoto wa Mudi. Tarehe 8 ni siku ya kwenda kutangaza rasmi ubingwa wa 2024-25. Hii ndiyo Yanga ambayo haijarogwa kaka, usome kutana nayo kaka. Ukikutana na Yanga ambayo haijarogwa unakula chuma 6. Wanapanda kwenye msimamo wa ligi afu wanaomtasikia.